Haji Manara ameandika ujumbe ambao watu wengi wameutafsiri kama ni dongo kwa Mwakinyo. Unafahamu bondia Hassan Mwakinyo amefungiwa kwa muda wa mwaka mmoja kuto kupigana, lakini pia amepigwa faini ya shilingi milioni 1. Na historia ya Haji na Mwakinyo unafahamu ilitokea wakapishana maneno, amekuwa ni mahasimu unaweza kusema hivyo. Mara kadhaa pia wamekuwa wakirushiana maneno ya hapa na pale, lakini pia kuna kipindi Mwakinyo kwenye mashambulizi yake kwa Haji Manara alimuita majina mabaya na akawa anampa sifa mbaya mbaya ambazo kiukweli huwezi ukasema unazisema waziwazi, au sio? So Haji Manara ameweka video kwenye peji yake ya Instagram ambayo inamuonyesha bondia akiwa kama anafanya mazoezi hivi, anapiga punching bag pale na nini, yuko zake tu gym anapiga tizi. And then kwenye caption hapa ameandika, usimjaribu Mungu wako kwa kumcheka uliyemzidi kipato au kuwa yeye ni maskini zaidi yako. Yeye hajataka kuwa na angetamani kukuzidi au kuwa kama wewe. Usiwadhihaki wafungwa wa jana na leo, maana sio wote waliofungwa magerezani wamekosea. Wengine ni innocent na huwezi kujua yanayofuata. Unaweza kuwa mfungwa siku moja bila kutarajia. Usiwaite wenzio kwa majina mabaya, ikiwemo kubadili hata jinsia zao na kuamini wewe ni kidume zaidi au wewe ndio mwanaume kamili, maana huo utakuwa uchokozi na watakulaani kupitia muumba wao. Usifurahie misukosuko ya wenzio katika mapenzi na mahusiano yao na kuandika mitandaoni, sababu ipo siku utanyang'anywa uliye naye na kijana mdogo kama Daudi wa Goliati na ukawa huna la kufanya. Ishi kama utakufa kesho au baadaye, na usisahau malipo ya kinyama huanza sasa. NB, video haihusiani na mawaidha yangu ya Sharif El Haj Bugatti. Sasa ukiangalia kwenye hii caption ambayo Haji Manara ameandika, kuna vingi ambavyo amevigusa hapa, ndo hivyo hivyo ambavyo Mwakinyo alikuwa akivitumia kumshambulia. Amegusia ishu ya kunyang'anywa mwanamke. Unakumbuka kipindi kile ameachana na Rushaina, Mwakinyo alimcheka kwenye moja ya interview alifanya, akasema mtu anang'ang'ania kupambana na vibinti vidogo, wanawake wamemshinda, ataniweza mimi. Lakini pia kuna hii line anasema kwamba usiwaite wenzio kwa majina mabaya, ikiwemo kubadili hata jinsia zao na kuamini wewe ni kidume zaidi au wewe ndio mwanaume kamili. Mwakinyo kwenye mashambulizi yake kwa Haji Manara alishawahi kuongea kuandika maneno kama haya ambayo yanaashiria ama dhamira yake ilikuwa ni hivyo, au sio? So kwenye comments hapa watu wengi wameelewa, ukichanganya video na hiki ambacho kimeandikwa plus kitu ambacho kimetokea kwa Mwakinyo wiki hii, kwa maana ya taarifa yeye kufungiwa, wameona kabisa hili ni dongo kwa bondia Hassan Mwakinyo. Hata kwenye comments hapa nimeona kuna huyu anaitwa Official Salim Mtango ameandika, asante sana kwa ujumbe wako, na kuna msemo mmoja unasema fuata maelekezo ili ufike. Narudia tena asante. Haji Manara akamwambia Lapuga kiboko yao Mdigo super. Mwijaku akaja kuandika, huu ujumbe unakwenda Tanga moja kwa moja, mdomo umeponza kichwa. Mwingine akaandika, usizunguke sana kaka, tunaelewa anayelengwa hapa ni Mwakinyo. Mwingine akaandika, watu wa Cuba tumeelewa, ngoja tusubiri jibu lake. Wasubiri jibu la Mwakinyo, sio? Mwingine ameandika, tuliosoma barabara ya 13 tumeelewa. Yaani Manara ni wa kukejeli wenzio, ama kweli nyani haoni kundule. Mwakinyo naye amezidi ujuaji sana, hatimaye amekuwa mfungwa mwenzako. So nafikiri hapa huyu amenisaidia kuelewa kingine ambacho Haji Manara amekiandika, kwa sababu Haji amefungiwa na TFF, alifungiwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Mwakinyo naye sasa hivi amekuwa mfungwa kwa sababu amefungiwa mwaka mmoja. So ngoma draw hapa. Inawezekana yeye alikuwa anamcheka Haji kipindi kile, lakini sasa hivi wote wamefungiwa na wanaitwa wafungwa kwa maana hawaruhusiwi kushiriki michezo. Haji kuonekana kwenye masuala ya michezo, lakini pia Mwakinyo kupanda ulingoni kupigana. Mwingine ameandika, sisi watu tunaokaa huku Tanga tumekuelewa Bugatti, itakuwa bado hujaamka, ngoja nikamwambie aingie mjini tuone tarabu zake. So ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa. So ukipitia pia comments, asilimia kubwa 99 wanaamini kwamba hili lilikuwa ni dongo kwa Hassan Mwakinyo. Wewe unaonaje? Niambie kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.